Hapa tukiacha udaktari pembeni, wewe kama Muna sasa hivi, mwanaume ambaye unadhani kwamba ni high value kwako ni mwanaume wa namna gani?
Kwanza nilisema ambaye atanifanya mimi niwe katika my feminine energy. Lakini mtu hawezi kukufanya kuwa chochote, lazima iwe pia ni safari yako ya ndani, kwa sababu nimeshasema like I want an high value man, lazima iwe kwangu mimi ni safari yangu ya kutaka kuwa a high value woman, yeah? Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza, lakini sasa nitamtambuaje? Ni atakuwa game tu, umeshaona, atakuwa game to me, yani nitaona vile vitu nilivyotaja. He will do all the chasing kwanza, kama atakuwa ananihitaji, lakini nitaona pia ata add value into my life katika vitu kama hivyo. He will be maybe available emotionally, atakuwa consistent, he will provide kwa namna moja au nyingine, lakini I will be able to feel protected na huyu mwanamume. In general, atakuwa mwanamume ambaye naweza kumu admire. I will admire him like okay, like nikikaa na marafiki zangu, unajua kuna ile telling syndrome. Like, unajua mpaka watu wanasema "Eh, jamani, naye huyo Mo kila saa hatunywi maji." Umeshaona eh? Like ndo kitu ambacho hata mwanaume mwingine akinisimamisha ni oh, kuna mtu amenitongoza. To me that's the guy to me.